Luka alikuwa ni daktari. Baadaye Paulo anamleta kama moja kati ya marafiki zake waliomsindikiza katika kazi. Mababa wa imani, church fathers, wanasema Luka alikuwa ni Gentile, ni mataifa. Lakini wanasuggest ya kuwa mataifa pure. Alikuwa ni mataifa kwa maana moja kati ya wazazi wake, either of his parents, alikuwa ni Myahudi. Wayahudi walikuwa na kitu kinaitwa mizmol, mtoto wa haramu. Mtoto wa haramu ni yule ambaye amezaliwa kwenye kitanda ambacho mmoja ni Myahudi na mwingine sio Myahudi. Oros kwa Wayunani. Lakini hiyo sio kesi yetu kubwa sana. Kama nilivyosema awali, Luka anadili na the social outcast. Anashughulika na wale watu ambao jamii imewanyanyapaa. Hao ndio Luka anawaendea na anawainua, lakini hawainui wao, anawainua kupitia matendo ya Yesu Kristo. Na katika somo la leo nataka nikutie moyo. Tupo na sisi ambao tumeonekana ni social outcast, lakini jipe moyo, yuko Yesu ambaye ni specialist wa kushughulika na watu waliokataliwa na jamii. Biblia inatuambia alipokuwa akienda Yerusalemu, alipita katikati ya Galilaya na Samaria. Alikuwa anatoka katika jimbo la kaskazini, Northern Province, anashuka kwenda Yerusalemu. Ngoja niwawekee hii jiografia ili muelewe umuhimu wa hiki kisa. I want you to understand the weight of this story. Israeli katika apostolic age, katika zama za kiutume, ilikuwa imegawanywa katika majimbo makuu matatu. Jimbo la kwanza lilikuwa linaitwa Samaria. Jimbo la pili lilikuwa linaitwa Yudea. Na jimbo la tatu lilikuwa linaitwa Galilaya. Jirani na Galilaya kulikuwa kuna eneo la miji 10 linaitwa Dekapoli. Huko ndiko kaskazini Yesu Kristo alikokuwa akitoka. Sasa naomba unifuatilie vizuri. Chukulia Dodoma, Singida na Manyara. Ni mikoa mingapi? Jamani, hiyo ni mikoa mingapi? Mitatu. Yesu anaenda Manyara. Lakini Biblia inasema akapita katikati ya Samaria na Galilaya. Kwa lugha ya kwetu ya huu mfano ndio hapa, Yesu anaenda Babati. Biblia inakwambia lakini akapita katikati ya Dodoma na Singida. Wakati safari ya Dodoma Babati ni kilomita 254. Ukisema uende Babati kwa kutokea Dodoma kwa kupitia Singida ni safari ya kilomita 450. Sasa Yesu anatushangaza, badala apite hapa Kondoa Chemba, huyu hapo Bereko ashuke milima ya Bonga yuko Babati. Yesu anaanza Bai, Manyoni, Ikungi, Singida, kona. Hivi mnanielewa au niko peke yangu? Anajiongezea safari kwa lugha ya kukadiria masaa 48. Tunajiuliza swali, Yesu, ni nini kinachokufanya uende huko? Kumbe katikati ya hiki kijiji kuna kijiji hakina jina. Ndio maana Biblia imekuandikia akafika katika kijiji kimoja. Ngoja niwafafanulie vizuri tena, wekeni akili zenu vizuri. Katika lugha ya kiukimbizi, in the language of the refugee, kuna kitu kinaitwa no man's land, ardhi isiyo na mtawala. Nini maana ya no man's land? Machafuko yakitokea lese Rwanda na Burundi, Umoja wa Mataifa utaweza kutengeneza ardhi isiyokuwa na mtawala. Inaingia Tanzania na kuomba eneo pale Kigoma kanda fulani, na inawaweka watu ambao hawatatawaliwa na sheria za Tanzania. Mtu yoyote atakayeingia katika hilo eneo humuui wala humgusi kwa lolote. Hiyo inaitwa no man's land, ardhi isiyokuwa na mtu yoyote. Urusi ina mabilionea wengi sana, wanaitwa oligarch kwa lugha ya Kiingereza. Wao hawajiiti mataikuni, wanajiita oligarch. Hilo ndio lugha yao waliojiita. Sasa wakati Urusi anaanza kupigana na Ukraine, Umoja wa Ulaya, European Union, wakatangaza kuweka vikwazo na kukamata mali za Warusi wote. Akina Abramovich wale mnaofuatilia mpira. Hao, yule jamaa anayemiliki klabu ya Arsenal sijui na nani, Ismanov sijui na hao.
Sasa hao watu wana mameli yao yanaitwa yacht. Hizi fiber, hizi meli zinaitwa yacht. Wakawaagiza makapteni hao manahodha wao waziendeshe waende paka kwenye maji ya katikati ya bahari. Hapo panaitwa international waters. Wakatoka kwenye mpaka Ufaransa, kwenye mpaka ya Uingereza, wakazipaki hapo, wakatupa nanga. Utaigusa? No man's land, ardhi iliyowekwa kwa ajili ya kuaccommodate watu walio katika dhoruba kama hizo. Hiki kijiji hapa kilikuwa ndio hicho kijiji cha no man's land, kijiji ambacho cha wote waliokataliwa walikimbilia hapo, na moja ya grupu la waliokataliwa ni grupu la wakoma, nao walitupwa humo, wakalundikwa, wakajitengenezea kijiji chao, hakina hata jina. Lakini Yesu Kristo akachagua kwenda hapo. Jamani, haleluya! Hapo pasipokuwa na jina, nataka nikapape jina. Yesu, yani ni sawa sawa, amekuja president wa field yetu ya Dodoma hapa CTF. Wote tunategemea ataanza na Dodoma Central hapa. Jamani, Ndola mwalike bana president, hii ndio Dodoma inatoa zaka nyingi milioni 80. Nyie mnajiona eh. Alafu mnashangaa president kala kona yuko kule kwa mzee Job Ndugai chini ya mti ameenda kusali. Wote mnatekewa. Yesu anasema, naijua njia ya kupita kwenye miji mikubwa, naijua njia nitakayotakiwa kupita Yeriko kwenye miji ya makuhani, naijua Yeriko mji wa kibiashara naijua, lakini nimechagua kupita kule palipokataliwa, kule palipo nyanyapaliwa, ili kupita huko nikapape thamani. Yesu akapita in a no man's land. Kwani wewe uko katika hiyo ardhi? Kuna watu mko hapa kanisani hata hamna anayekujua jina lako. Uko kwenye no man's land. Nani anakujua wewe? Wewe unaona tu hata hapa Dodoma Central hapa ni Ndola na mzee wa kanisa na Imoli na wanajizunguka hao hao tu. Kuna watu mko hapa hata huo mlango hamuujui. Hata kupita hamjawahi, mpaka mnajiuliza ni chumba cha maiti, ni cha watu hicho. Nani anakujua? Jina lako hata halijulikani. Wala wewe.
Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama